Ndo mpira, ndo mpira, na zimetengenezwa nyingi, lakini matumizi kuwa hafifu, kwa maana ya safu ya ushambuliaji imekuwa na changamoto. Mshambuliaji mwalimu leo hajaanza na striker yoyote, maanake aliingia na false nine, haijamlipa, ameswitch, amekuja na striker Pa Omar Jobe, haijamlipa. Nafasi nyingi sana zimetengenezwa, lakini hakuna kilichofanyika. Saido, mechi ambayo atapaswa kuikumbuka sana leo, nafasi nyingi ameshindwa kuzitumia. Onana ameingia kama substitute. Yani ni kama hakuwa kwenye play, hakuwa yule Onana ambaye tulikuwa tunategemea kama super substitute. Nafikiri ni quality Al Ahly waliokuwa nayo, lakini hata goli ambayo tumefungwa defensive mistakes, kwa maana errors, Inonga makosa ambayo amekuwa akiyafanya kwenye Premier League ameyafanya kwenye Champions League, yameikosti timu. Kwa hiyo ilikuwa ni game ya timu bora dhidi ya timu ambayo tunajaribu kujitafuta. Al Ahly ni bingwa wa kihistoria na makombe zaidi ya 9 haya, klabu kubwa ambayo inashindana kwa makombe, idadi kubwa makombe na Real Madrid. Kwa hiyo unapofanya kosa moja, bao moja. Kwa hiyo one mistake imeimaliza mechi kwa 1-0, mlima mrefu sana wa kuupanda Cairo.
Tuambie kuhusiana na kikosi ambacho ameanza nacho leo mwalimu, nini ambacho alikitaka?
Nafikiri ni ukweli usiofichika kwamba hatuna strikers. Kwa hiyo timu ina, sio kwamba hatuna strikers, bado wanajitafuta kuipata miguu yao. Kwa hiyo taratibu taratibu kuona kwa namna ambavyo itakuwa, lakini I impress bado. I impress. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuona midfielders wanaweza wakaenda kufanya kitu. Kwa hiyo wamekaza kwa vile ambavyo ilitakiwa kuwa, lakini nafasi wametengeneza sana, lakini midfielders wameshindwa kutumia nafasi. Hii ni quality kubwa ya Al Ahly ambao wamekuwa nayo. Goalkeeper leo amechukua nafasi ya Mohamed El Shenawy. Umeona quality ambayo amekuwa nayo ni kubwa. Kipa wa akiba unajua yule ambaye amedaka. Ukiona pia hata defense yao leo hawakuwa wanafanya makosa mengi. Al Malul, Mohamed Hani wote walikuwa katika ubora mkubwa. Anton Modeste katika top form. Kwa hiyo ni timu bora dhidi ya timu ambayo inajitafuta. Kwa hiyo huwezi kushangaa, yani ni sawa sawa na story ya samaki kula binadamu ni story, lakini binadamu akila samaki sio story. Kwa Al Ahly kumfunga Simba haiwezi kuwa story.
Bila shaka kuna kitu ambacho Farhan umekiona na kimekusikitisha sana. Hebu tuambie, Simba walikuwa na changamoto eneo gani?
Simba changamoto hakukuwa na, unajua wakati mwingine unapopoteza mechi haimaanishi kwamba una changamoto kubwa. Quality ya Al Ahly, game plan yao, mwalimu Marcel Koller alikuja na game plan nzuri, lakini nafikiri nafasi zilizotengenezwa, changamoto ni nafasi zilizotengenezwa hazikutumika, maana yake wanakosa strikers wenye uwezo wa kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo leo ni kukosa strikers.
Tuambie pia, tumeona Sadio Kanouté amecheza namba 9. Tuambie performance yake kwa namna ambavyo umeitizama.
Kanouté amekuwa na game ngumu leo, hakuwa na game nzuri. Ball touches zilikuwa chache, game involvement yake ilikuwa chini. Nafikiri ni kwa sababu unacheza na Ahly. Yaani kuna wakati unaweza kulaumu wachezaji, lakini wale ni Al Ahly. Walikuja na game plan super sana leo. Kwanza kuhakikisha kwamba tunapata goli la mapema, wakapata. Kuwalazimisha Simba wafanye makosa, Simba wakafanya makosa. Lakini their best kutengeneza nafasi zimeshindwa kutumika nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri ilikuwa ni quality ya Ahly plan. Kwa timu kama Ahly kuna kitu ambacho wamekifanya, coordination, timu ina flow vizuri, Fabrice Ngoma, Babacar Sarr, Clatous Chama, lakini mwisho game inaishaje? Execution eneo la mwisho. Kwa hiyo kuna wakati unamkumbuka Jean Baleke, kuna wakati unamkumbuka Moses Phiri, kwa sababu ndo finishers ambao walikuwa na uwezo wa kufanya nafasi. Kwa hiyo I'm down, nafikiri ni kati ya game ambayo mimi binafsi niliamini kwamba Simba itapata matokeo mazuri, lakini it's football.
Niambie pia kuhusiana na performance ya Kibu Dennis.
Kibu ni simulizi ya uyoga. Uyoga kuna wakati unaweza kawa sumu, kuna wakati unaweza kawa mboga. Akiwa na mpira Kibu ni super. I know Kibu akiwa hana mpira ni super. Kwenye kupress, kuwalazimisha afanye makosa, mchezaji mzuri sana mstari wa mwisho.
Lakini akishapata mpira anafanya nini? Hiyo ndio changamoto ambayo Kibu amekuwa nayo. Utulivu wake, kuna wakati unatamani Clatous Chama angepata nusu ya nguvu ya Kibu, alafu ampe robo ya ubongo wake ili vitu viweze ku work out. Lakini Mungu ametuumba tofauti. Kibu ana stamina, anajua kupress, anajua kuiweka timu in play, lakini hawezi kuichezesha timu, hawezi kumalizia nafasi kwa nyakati nyingi. Kwa hiyo amekuwa na performance mbili tofauti, nyakati nzuri na nyakati mbaya. Nyakati mbaya ni kwamba alishindwa kumalizia nafasi zote ambazo zilitengenezwa kwake. Hakuna hata nafasi moja ambayo aliweza kuexecute. Nyakati nzuri ni kwamba alikuwa na uwezo sana wa kuiwini mipira pale mbele. Aliiwini vizuri sana, lakini baada ya kuupora mpira ndo changamoto.
Unaiona nafasi ya Simba kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa mkondo wa pili kule Misri?
Ipo nafasi, nafasi bado ipo. Nafasi ipo kwa sababu kama ameweza kutengeneza zile nafasi za leo, ukienda Cairo unaweza usipate nafasi kama zile, lakini execute nafasi kuwa katika ubora, mimi naamini bado nafasi ipo kwa Simba.
Nini kifanyike sasa ili Simba akafanye vizuri kule?
Psychology, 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 treatment ya saikolojia. Hii mechi ya leo imeisha, dakika 90 za leo zimeisha. Kuna dakika 90 za pili Cairo. Focus ya mchezo, saikolojia, wapi tulikosea, tujifunze wapi, na mashabiki wanabidi wawe nyuma ya timu. Shabiki bora ni yule ambaye anabaki na timu hata kwenye nyakati mbaya, sababu ni timu yako, huwezi kuhama. There is no way ukawa na timu nyingine tofauti na Simba. Kwa hiyo watakaoenda Cairo wawe nyuma ya timu. Mashabiki wanabidi wakubali kwamba leo wamepoteza, hatuwezi kushinda nyakati zote. Kuna wakati utafungwa, kuna wakati utapata sare, that's football. Kwa hiyo kurudi kwenye drawing board, kuitengeneza timu kuanzia saikolojia kwamba tumeshapoteza mechi ya leo, dakika 90 tumepoteza mechi, lakini hatujapoteza pambano kwa sababu mechi ni mbili, dakika 180. Kwa hiyo kuna 90 zingine Cairo ambazo bado zina nafasi ya timu kwenda na kufanya vizuri. To me football match, mimi sijui kwa sababu ni shabiki wa Chelsea, nishapitia nyakati kama hizo, kwa naamini bado Simba ana nafasi kubwa sana Cairo. Mechi ya leo imeisha. Cairo ni mechi nyingine tarehe 5, tarehe 6, basi bado ana nafasi ya kufanya vizuri. Mimi bado naamini Simba anaweza akafanya chochote Cairo.
Upande wa Simba, Farhan, tunaweka nukta hapo, lakini mtani wao kesho Yanga yuko dimbani hapa na Mamelodi Sundowns.
Mechi ngumu pia. Simba na Yanga wamekutana na mechi ngumu sana. Al Ahly amebeba klabu bingwa, Simba Mamelodi amebeba klabu bingwa, top teams dhidi ya timu ambazo tunajaribu kuzitengeneza kufika kule ambapo tunataka kufika. Game ngumu nayo. Waitazame game ya leo ya Simba, ulichokuwa unakifanya kwenye Premier League NBC huwezi kuja kureplicate huku. Game plan inakuwa tofauti, quality ya timu inakuwa ni tofauti. Yanga wanabidi wawe makini sana kucheza na Sundowns kwa sababu sio kila timu unaweza akacheza na Sundowns, sio kila timu unaweza akacheza na Al Ahly. Game plan nzuri. Kwa Mamelodi kwangu mimi ni tough test, a very tough test, lakini faida pekee ambayo Yanga atakutana nayo ni kwamba Mamelodi wanapishana, wanaupenda kupishana, yani wanapenda kupishana. Simba leo amekutana na game ngumu kwa sababu Al Ahly leo alikuwa hataki kupishana, lakini amini Simba akienda Cairo, Ahly atataka kupishana. Utaishuhudia game bora sana kwa sababu Simba ana enjoy kupishana na Yanga nao sasa hivi kwa kocha Miguel Gamondi wana enjoy kupishana. Kwa hiyo kama kesho atacheza mpira wa kupishana, maana yake yule anayefanya makosa ndo ambaye ataadhibiwa. Unaikumbuka mechi ya Simba na Yanga ya 5? Walienda kwa kupishana. Ndo game zile mkipishana, yoyote anayefanya makosa anaokota mpira kwenye wavu. Kwa hiyo kesho Yanga na Mamelodi watakuwa wanacheza kwa kupishana kwa sababu wanafanana. Gamondi amefundisha Mamelodi. Kombe lao la kwanza amelibeba huyu kocha Miguel Gamondi wa Yanga. Kwa hiyo watakavyoenda kupishana, game itakuwa ngumu sana. Sasa quality ndio itakayokuja kuamua. Una kipa mzuri, una strikers wazuri, sijui umeelewa. Ukifanya mistake kwa Shalulile inatokea nini? Sijui umeelewa. Ukifanya mistake kwa Gwede inakuwa tofauti na mistake utakayofanya kwa Peter Shalulile au akina Themba Zwane. Kwa hiyo it's a game of quality, clash of the titans. Kwa mimi Yanga wawe makini tu kesho kucheza na Mamelodi.
Sawa, nikutakie usiku mwema na pole sana. Najua leo umeumia sana.
Bila mpira unaumiza, nilikuja na matokeo lakini that's football.